Jamani, tumesema hapa njia inatakiwa iwe wazi. Hapa njia. Jamani, tunasema njia hapa tunaomba. Njia tunaomba. Wewe sogea hapo nyuma. Huo mkono. Angalieni nyuma hapo kuna kioo. Sogea hapo kaka. Sogea hapo, angalieni nyuma. Michael, tunakufuata wewe. Jamani, mwisho hapa mnakaa pembeni. Hatuwezi tukaenda tu kwenye lift, mwisho hapa. Mwisho hapa.
Mkisogea hivi ndio wenyewe wale kuanza kuingia. Mkikaa hapa hapa ni mlangoni.
Diamond mchoyo kasema mpaka nyamfike Diamond. Anakuwapenda. Mpaka nyamfike.
Labda tunaambiwa mwali kakaa sehemu fulani mpaka mwalimu mwenyewe shedo inatoka kwa kamera.
Piga pembeni basi. Hapa ndio njia ipo hapa.
Tutafuata utaratibu. Punde Nasibu anaingia hapa na nadhani ndio huyo ama kafika eh?
Kishafika. Ndio.
Sasa
Hatimaye.
hatimaye mtarajiwa
Viroho vinadunda dunda kidogo hapa. Pressure zinapanda kidogo.
hatimaye mtarajiwa ndiye anaingia, mchumba wa mtu.
Aha. Kabisa.
Yaani kwa kifupi huyo anaingia ni mchumba wa mtu, amezama kidogo. Karibu sana mtarajiwa. Karibu sana hapa bwana, ni hapo ama ni hapa? Bwana mtarajiwa umeandaliwa hapa bwana, tafadhali. Hapo hapo Sawa basi.
Wanasema pale pale.
Basi keti hapo hapo.
Comes on the stage
Hii ni familia.
to unveil tonight's surprise for us.
Karibu sana. Karibu sana.
Yes.
Bwana, tunaomba kipaza.
Naam.
Naomba kipaza hapo.
Mashangazi wapo karibu kabisa hapa.
Wow! Shangazi mtu.
Yeah.
Even the boss.
Dada.
Sasa, bwana harusi mtarajiwa, nimewahi sana. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama mikrofoni yangu itaongeza sauti kidogo nitashukuru. Kwa kipekee ni washukuru wote ambao mmefika usiku wa leo. Familia nzima, Ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea harusi ya dada yetu Diva, alisema bwana, fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahala. Moyo siwezi kumfungua sasa hivi Zebra, usijali, najua macho ya watu wako mengi. Lakini dada yangu Diva akanambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ anaambia unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo Baba Levo upata kuongea sana kiasi kwa anakutetea tu kisa hayo mambo. Nikamwambia ndugu yangu Baba Levo na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali. Okay.
Asante sana.
Okay. Familia mpya ya Diamond Platnumz ambayo anaomba ijumuike nao ni Miss Beatrice.
Naam.
Karibu sana kwenye stage.
Yes, Miss Beatrice tafadhali nakuomba sana. Yes, Miss Beatrice samahani nakuomba sana, familia yangu mpya. Na sofa, kabla mambo yote najiona kabisa mnanifanya nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Naam.
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande wa kutoka kwa Beatrice, upande wa kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi tumeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitaza